Mheshimiwa diwani mteule, viongozi wote wa meza kuu, nimeizingatia itifaki. Wananchi wa Ipagala na wananchi wa Makole, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa kusimama mbele ya wananchi hawa wa Ipagala ambao ni wapiga kura wenzangu, lakini wengine pia ni viongozi. Nimesimama kwa heshima kubwa kuleta ombi la Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wa Ipagala. Nimeleta hili ombi kwenu nikijua kwamba yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano sio mageni kwenu, mnayajua na mengine yako mbele yetu. Kwa hiyo nimekuja kishujaa kabisa nikijua tarehe 28 kila mpiga kura hata mwacha Gombo, hata mwacha Mavunde, hata mwacha Magufuli. CCM hoye! Ndugu zangu, mimi ni mkazi wa Dodoma zaidi ya miaka 20, lakini sikuwahi kuona barabara ya lami ikipita hapa mbele yangu. Kweli uongo? Sijawahi kuona, na wala sikuwahi kuona waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa jirani yetu. Kweli si kweli? Lakini yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano, zamani tulikuwa tukienda hapo African Dreams unamaliza nusu saa, sasa hivi tunakwenda kwa dakika 5 kwa sababu ya Magufuli. Magufuli oye!
Magufuli vitendo,
Lakini tunaona maendeleo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano. Sasa hivi nimeona ndege inapita, unaondoka Dodoma asubuhi, baada ya saa 1 uko Dar es Salaam, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Tunaona serikali ya awamu ya tano wanatengeneza reli ya mwendo kasi, treni ya mwendo kasi. Unatoka Dar es Salaam asubuhi saa 2, mvivu wa kuamka hajaamka, we uko Dodoma. Maana ni baada ya masaa 2 kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo unakamua maziwa wala uyachemshi, unakwenda nayo Dar es Salaam, wanakunywa chai Dar es Salaam, unakwenda unawatembelea ndugu. Saa 10 unaondoka Dar es Salaam, saa 12 aliyetoka Chamwino Ikulu hajafika Dodoma mjini, wewe umeshatoka Dar es Salaam na kufika Dodoma. Magufuli hoye!
Magufuli vitendo,
Wale wafanyabiashara wenzangu, utakwenda Mwanza asubuhi, unatoka saa 12 Dodoma, saa 2 uko Mwanza, unafika Mwanza saa 2, unaenda unanunua samaki, saa 4 umepanda treni unarudi Dodoma saa 6 uko Dodoma. Magufuli hoye! Kwa hiyo unaleta sangara na sato, bado ni mzima, mkia unapiga piga. Nani kama Magufuli? Tumeshuhudia Ilazo huku walikuwa hawana barabara. Tunashuhudia pamoja na kwamba maji hayajaanza kutosheleza, lakini tunachimbiwa bwawa la Farkwa. Lakini bunge lililopita tulipendekeza maji yatoke Ziwa Victoria, maji yatoke Mwanza tunywe Dodoma. Hiyo ndio serikali ya awamu ya tano. Lakini Magufuli hafanyi kazi peke yake, ana matawi yake. Ukimleta Magufuli usimsahau Mavunde.
Kijana wetu mpole ambaye Mungu amempa roho ya unyenyekevu, kwa mkubwa na kwa mdogo ananyenyekea. Na tangu awe naibu waziri, wengine wametumbuliwa, Mavunde kabaki pale pale. Mavunde hoye! Hiyo ni kutokana na utendaji wake. Anafanya kazi yake kwa uaminifu, kwa unyenyekevu, kwa uangalifu. Kwa hiyo ukimpa Magufuli kura, kumbuka tawi lake linalofuata. Anthony Mavunde mwaka huu tunadhani kwa kazi yake nzuri atapanda na Dodoma tutapanda.
Mavunde babala.
CCM hoye! Lakini unamwachaje Gombo? Kijana msomi mwenye kujenga hoja kwenye halmashauri, unamwachaje? Unatoaje tawi letu hili ukampa mpinzani asiye na ofisi, ukampa mpinzani tusiyemjua, anayejulikana na nyumba anayoishi tu, hata mtaa wa pili hawamjui? Unamwachaje Gombo? Gombo hoye!
Gombo babala.
Mimi uwezo wa Gombo naujua, maana alikuwa diwani mwenzangu. Akisimamia hoja yake amesimamia, akitaka jambo lake la Ipagala linakuwa, akisema shida ya wananchi wake linatekelezwa. Yale ambayo Gombo hakuyamalizia mpeni akayamalizie, na yale ambayo tunapenda tufanyiwe na serikali ya awamu ya tano, tunaanza kwa Gombo. Akitoka kwa Gombo, Gombo anapandisha kwa Mavunde. Lakini Gombo nampenda, ni jasiri, ni kijana jasiri, haoni haya kubisha hodi katika milango ya mawaziri, haoni haya kubisha hodi kwa mkurugenzi wa jiji hili, wala hamuogopi. Ninavyomjua Gombo, pengine arogwe leo, lakini kwa tabia yake ana uwezo mkubwa. Niwaombe sasa ndugu zangu, tarehe 28 tupike chai mapema, tuwahi kwenye vituo vya kupiga kura, twendeni tukapige kura. Usiseme CCM wameshinda. Hatushindi bila kura yako. Kura yako ni dhahabu, kura yako ni almasi. Tumia haki yako. Usiseme kuna foleni. Foleni ya siku moja haikuui. Tunapanga foleni hospitali, tupange foleni kutumia haki yetu. CCM hoye! CCM hoye! Lakini tuna matawi matatu: diwani, mbunge na Mheshimiwa Rais. Niwaombe sana Wanaipagala, mimi sio mgeni rasmi hapa, lakini nimeambiwa tu niwe Yohana Mbatizaji, nifagie njia kwa yule atakayekuja kusema. Nawashukuru sana na niwaombe sana tarehe 28 tuwe pamoja kutoa kura kwa Chama cha Mapinduzi. CCM hoye!